Karibu ni kupitisha kwenye update juu ya kile ambacho kinaendelea katika mgogoro wa Israel pamoja na Hamas, ambako leo dunia imeamka na kichwa cha habari cha Marekani kuonya wakati Israel ikivamia hospitali kuu ya Gaza. Marekani wametoa onyo wakati Israel ikivamia hospitali kuu ya Gaza, ambapo pia Israel inasema jeshi lake linaendesha operesheni dhidi ya Hamas katika hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza. Kwa hiyo ni kweli Israel wameivamia hii hospitali, na kwa mujibu wa mtu ambaye ni shuhuda ambaye yuko ndani ya hospitali hiyo, ameiambia BBC kwamba waliona vifaru na wanajeshi wa kikomando wakiingia idara kuu ya dharura ya hospitali hiyo. Kwa upande wao, ikulu ya White House inasema wagonjwa lazima walindwe na kuongeza kwamba hawataki kuona milipuko ya moto hospitalini. Wamewaambia Israeli wa Marekani kwamba wahakikishe hospitali inalindwa na hawataki kuona milipuko ya moto, lakini bado Israel kumeendelea kushuhudiwa na milipuko ya moto katika hospitali hiyo. Ikulu ya White House imesema wagonjwa walindwe, sawa, na Marekani inasema ina ujasusi unaounga mkono madai ya Israel kwamba Hamas ina kituo cha makamanda chini ya Al-Shifa. Hamas inakanusha hilo. Yaani hawa Marekani wanasema ni kweli Hamas wana maandaki chini ya hiyo hospitali, kama ambavyo Israel waliripoti awali kwamba wanashambulia hiyo hospitali kwa sababu kuna maandaki chini ya hiyo hospitali. Marekani wanasema ujasusi wao pia unaunga mkono kwamba kuna maandaki, ingawa Hamas wenyewe wanasema hakuna maandaki hapo. Awali daktari wa hospitali hiyo yenye upungufu wa mafuta anasema wagonjwa 200 wamezikwa hapo kwenye kaburi la pamoja, akimaanisha hali ni mbaya, watu wanakufa. Israel kama unakumbuka ilianza kushambulia Gaza baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 ambapo watu 1200 waliuawa na zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka. Kwa upande wa Israel, Wizara ya Afya inayosimamia Hamas inasema zaidi ya watu 11,000 wa Palestina wameuawa huko Gaza, ambapo zaidi ya watoto 4,500 ni miongoni mwa idadi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inaendelea, na nyingine ni kwamba kwa upande wa waziri wa afya mamlaka ya Palestina anaitwa Mai Al-Kaila ameishtumu Israel kwa kufanya uhalifu mpya dhidi ya binadamu, wahudumu wa afya na wagonjwa kwa kutekeleza operesheni ya kijeshi ndani ya hospitali hiyo. Sasa ndio hivyo sasa, wanasema hiyo hospitali kuna mahandaki yenye wapiganaji wa Hamas. Wapiganaji wa Hamas wanasema hapana, si kweli. Marekani wanasema ujasusi wao umebainisha haya mambo ni ya kweli. Tutaendelea kukupa update juu ya kile ambacho kinaendelea, ila hivi sasa kitovu kikubwa cha operesheni hii ni katika hiyo hospitali pale, kinapigwa operesheni moja matata sana.